Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yawezekana ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukisikia taarifa kuhusiana na Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa Clouds Media, kuhusiana na kuumwa kwake ama ugonjwa uliokuwa ukimsumbua, lakini bila ya kufahamu kwamba hali yake ikoje na nini hasa hatua zilipofikia na ilikuwa ni lini alianza kuumwa na ilikuwaje na mpaka sasa pia ikoje. Taarifa ambayo imetoka na bonyeza kengele kwa ajili ya kupokea notification popote pale ambako unakuwa unafuatilia chaneli yetu, lakini pia subscribe, bonyeza maandishi mekundu kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizi moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novati na kusanua na kupa taarifa kwa kina zaidi. Raisi Magufuli alitoa milioni 50 kuchangia matibabu ya Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa Clouds Media. Hii imesemwa leo na Seba Maganga. Anaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alipopata taarifa za hali ya kiafya ya Ruge Mutahaba alisikitika na aliamua kumshika mkono kama baba afanyavyo kwa mwanaye wa kumzaa. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na yeye mara baada ya kupata taarifa hizi alinyoosha mkono kwetu na kutuambia changamoto za kiafya ni kubwa, na la awali ambalo alitaka kulifanya ni kuchangia mfuko wa kiafya na changamoto isije ikawa ni gharama za kimatibabu, na kutoa dola 20,000 ambazo zinakaribia milioni 50. Hayo anayosema ni Seba Maganga. Wao kama Clouds Media wanasema sisi tunamshukuru sana Rais Magufuli kwa kuwa nasi kwenye kila jambo. Baada ya hapo akaeleza kwa kina lini ambapo ilianza changamoto hii ya kiafya kwa Ruge Mutahaba. Ni kweli mengi yamezungumzwa, lakini ukweli halisi ni huu hapa. Katika mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6, hali ya mkurugenzi haikuwa nzuri na akatuomba kupata muda kidogo ili ashughulikie afya yake na kupata muda kidogo wa kushughulikia afya yake, na tuliona hili litakuwa dogo tu na tukatoa baraka zote, lakini ripoti za kimatibabu zikasema muda wa kupumzika ni mdogo, hivyo akaongezewa muda mwingine katikati ya mwezi wa 6 hadi mwezi wa 7. Alirejea kwa kasi ya kawaida kazini na wiki 2-3 tukawa naye. Hapo ndipo tulipokuwa tunakaribia kuanza Tigo Fiesta Morogoro. Akatuambia inabidi aelekee kwenye taratibu za kimatibabu, na alikiri bado changamoto hizo zipo na madaktari wanakiri kiongozi wetu ni mpambanaji na bado anahitaji muda wa kupumzika, na ni kweli hizo changamoto zilikuwepo. Hayo ameyasema Seba Maganga wakati akieleza namna ishu hii ilivyokuwa na ilipofikia. Pia mimi ni Kevin Novati kupitia Relisha Online TV nimekusogezea taarifa hii ambayo binafsi wengi walikuwa wakijiuliza yawezekana ni lini labda Ruge Mutahaba alianza kuumwa na hawakuwa wanafahamu, lakini ukweli ni kwamba katikati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6 basi ndio ambapo alianza kupata changamoto hizi za kiafya. Lakini pia taarifa nyingine ambayo ni ya kuwatia moyo wa Tanzania ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa watu waliounga mkono kwa kiasi kikubwa katika matibabu ya Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu amponye, lakini pia tungali tunamwombea kuweza kurejea vyema, kwani miongoni mwa watu wa muhimu pia watu wenye maono, watu wenye namna fulani ya kuwasaidia vijana hapa nchini, yeye ni miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo tunakuombea Ruge Mutahaba uweze kurejea vyema. Endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele yetu kwa ajili ya kuweza kupokea notification popote pale ambako unakuwepo. Asante. We live, we love.